Zaidi ya WAKAAZI 400 wa Chaani jijini Mombasa wamepokea kliniki ya macho bila malipo iliyofadhiliwa na kampuni ya Focus Container Freight Station. Hii ni kufuatia ombi la wahudumu wa nyanjani kwa kampuni hiyo kuandaa kliniki ya macho kusaidia wakazi wanaougua maradhi ya macho. Zahanati hiyo iliandaliwa kwa ushirikiano na taasisi ya Lions Medical Eye na Laser Center.
Some have small issues like maybe reading glasses. Some will have some small eye problems which we will resolve here. We will give them medicine, and those people with cataracts, so far they are 10 ready. We will take them to our Lions Center. We will give them state-of-the-art treatment, operative surgery for the cataracts. And we are very grateful to Focus. They listen to us, and we are here today. And they have promised us it will be a regular event, a place of their choice. It could be Chaani, it could be Mikindani, the area where they want to sponsor, we will go there with them.
Aidha, wazazi wametakiwa kuhakikisha watoto wao wanafanyiwa uchunguzi wa macho mara kwa mara ili kuboresha ufaulu wao shuleni badala ya kuwakashifu kwa kutofanya vizuri, kwani wanaweza kuwa na matatizo ya macho. Kwa upande wake, Yusuf Swale, meneja wa usalama wa Focus, amesema watafadhili kikamilifu wagonjwa kufanyiwa upasuaji wa macho.
Your child will be in school and the child is not doing well. He wants to read but he can't read on the board. So you castigate your child, you threaten him, you're not studying, you'll stay at home or something like that. But poor fellow cannot see, so it is recommended at least once a year, take your child for a checkup. And normally checkup for a child is free. We organize at the Lions Center, we will not charge anything. If there's the cost of glasses, very negligible cost. We are not profit making, we are NGO. We don't make profit at all. We just give back to the community, and we encourage industrialists, well-wishers to join hands with Lions.
Na tumeona up to now at least more than 400 people have been served. Among them, 10 of them will be required to do a cataract with their eye operation, which it will be done maybe tomorrow or the day after.
Kambua Wambua na Mweke, miongoni mwa wengine walionufaika na kliniki ya macho, walipongeza mpango huo baada ya kutibiwa na kupona.
Ninashukuru sana maana nilikuwa nasumbuliwa na macho, ilikuwa inaniwasha, ilikuwa inaniuma, lakini nashukuru kwa upande wa Focus, nimetibiwa, nimepewa miwani, nimepewa dawa, nashukuru.
Mimi ninashukuru sana kwa hii huduma ambayo imekuja nyanjani. Tumeweza kupata matibabu na tunashukuru sana. Kwa sasa hii nimetibiwa na nimekuwa referred kwenda kufanya operation ambayo ningekuwa natoa pesa mfukoni ningegharimika sana.
Fauka ya hayo, chifu wa eneo hilo Ben Valasa amewahimiza wakazi kujiandikisha kwenye SHA ili kupata matibabu katika vituo vyote vya afya na kuepuka watu wanaokashifu mpango huo.
Tunaomba wananchi waweze kuregister na SHA. Ni muhimu sana kila mtu aregister kwa sababu ni bure. Na ukienda hospitali ya level 1, level 2, level 3 na huo umeregister unatibiwa bure. Na kila mwananchi ukiangalia kama hapa kwetu Chaani tuko na health center ile iko karibu. Ukienda Magongo unakuta Mbokole, ukienda Changamwe unakuta Magongo. Kwa hivyo tunataka wananchi wote waweze kuregister hiyo SHA. Tuachane na maneno ya siasa. Wewe register kwa sababu hakuna utapoteza chochote kuregister.
Nikiripotia runinga ya Al Shifaa Mombasa, jina langu ni Aisha Abdillahi.